You understand?
Unanielewa?
So that is not his season.
Hayo siyo majira yake, bali ni majira ya Mungu.
That is God's season. When you are operating with your season, Satan can stop you.
Ukiwa unatenda kazi kwa majira yako, adui anataka kuzuia.
But when you are operating by God's season, nobody can stop you.
Lakini ukitenda kazi na majira ya Mungu, hakuna kukuzuia.
The witches in your house, can they stop God?
Wachawi nyumbani kwako wanaweza kumzuia Mungu?
Can they stop God?
Waweza kumzuia Mungu hao wachawi?
Or you are afraid of them?
Au mnawaogopa kiasi hicho?
They can't stop God.
Hawawezi kumzuia Mungu.
So God is saying, the Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven,
Mungu anasema Bwana atakufunulia wewe hazina yake nzuri, nayo ni mbingu,
to give the rain unto thy land
na kutoa mvua na nchi yako
in his season.
kwa wakati wake.
The land over here is talking about your business.
Wakati hapa naongelea ni biashara yako.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
So it also means that anytime your business is not doing well,
Inamaanisha pia wakati wowote biashara yako haifanyi vizuri,
do you know what is wrong?
unajua shida hapo ni nini?
The heavens are closed.
Mbingu zinakuwa zimefungwa.
Do you get it?
Je, mnanielewa?
Amen.
Please, if you don't celebrate this anointing,
Tafadhali, kama haufurahii kwa upako huu, mimi sitafurahia.
I will not be happy with you. Praise God.
Bwana asifiwe.
I have told you
Nimekwisha kusema
the way I came,
jinsi nilivyokuja, mambo niliyokuja nayo
the things I came with, they are very, very, very expensive.
ni mambo ya gharama sana.
Amen.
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 So anytime the heavens are opened,
Wakati wote mbingu zikiwa wazi, inamaanisha kwamba biashara yako itafanya vyema, ajira inafanya vizuri.
it means that your business will do well. Your job will do well. This anointing that has to do with an open heaven is not for marriage.
Huu upako ambao unashughulika na mbingu zilizo wazi sio kwa ajili ya ndoa.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
It is specific.
Ni maalum kabisa.
It has a specific assignment.
Una jukumu maalum kabisa kwa ajili ya nchi yako.
Your land. Because in the old days, people don't go to office.
Kwenye siku za kale watu hawakwenda ofisini.
Their office is the farm.
Ofisi zao zilikuwa ni shamba.
Do you understand?
Unanielewa?
Amen.
But today, your office is your land.
Lakini leo ofisi yako ni nchi yako.
Anytime there is dry season
Wakati wote kuna majira ya ukame na nchi yako haizai vizuri, hakuna namna unaweza ukawa na pesa.
and your land is not doing well, there is no way you can have money. Do you understand?
Unanielewa?
So look at it. It says that in his season, and to bless
Angalia katika majira yake na kukubarikia
all the work of thine hand,
kazi yote ya mikono yako,
and thou shalt lend unto many.
nawe utakopesha mataifa wengi,
Thou shalt lend unto many nations,
utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
and thou shalt not borrow. If you want to clap,
Ukitaka kupiga makofi,
look at me.
niangalie kwanza.
Your problem is that
Shida yako wewe ni kwamba
you are still used to the old things.
umezoea mambo ya zamani.
Things are passed away.
Haya mambo tayari yamepita.
I am talking about you as you are going home.
Unavyoenda nyumbani, unavyorudi nyumbani, kuna mtu atakupigia simu, atakwambia nina mkataba kwa ajili yako.
As you are going home, somebody will call you and tell you that I have a contract for you. My father, those who are clapping, give it to them.
Baba yangu ambao wanapiga makofi wapatie, wanaopiga kelele wapatie Baba, wapatie, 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 wape, wape, wape.
Those who are shouting, give it to them. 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 Give it to them.
Hey!
Very simple.
Rahisi namna hiyo.
I have told you that, okay, this anointing is not for children.
Nimekwisha kusema kwamba huu upako sio kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya ndoa,
It's not for marriage. It is specific. It is exact.
Umekuja kwa maalum kabisa.
It is for the work of your hand.
Ni kwa ajili ya kazi za mikono yako.
When God wants to make you wise
Mungu akitaka kufanya kuwa na hekima na kufanya kuwa kichwa, anapaka mafuta kwenye kichwa chako.
and to make you the head, he anoints your head. When God wants to make you to prosper, he anoints your hands.
Mungu akitaka kufanya wewe ufanikiwe, anapaka mafuta kwenye mikono yako.
When God wants to make you
Mungu akitaka kufanya uwe wa kwanza katika nchi hiyo, unajua anafanya nini?
the number one in the land, do you know what he does? He does not anoint your head.
Hapaki mafuta kichwani pako, wala hapaki kwenye mikono, anapaka kwenye miguu yako.
He does not anoint your hand. He anoints your feet. So he said to Joshua, anywhere your feet shall step upon, you shall possess.
Akamwambia Yoshua, popote pale unyayo wako utakapokanyaga utamiliki.
I declare over your life that from today, your hands
Ninatangaza maishani mwako kuanzia leo, mikono yako imepakwa mafuta kufanikiwa.
are anointed to prosper. Your hands are anointed to do business.
Mikono yako imepakwa mafuta kufanya biashara.
Your hands are anointed to do mighty things.
Mikono yako imepakwa mafuta kufanya mambo makubwa.
My head,
Kichwa changu, mikono yangu na miguu yangu, pale ambako Mungu alitaka kumtuma Musa kwenye ile nchi ya Misri, akamwambia Musa,
my hands, my legs. When God wanted to send Moses to the land of Egypt, he said to Moses, take off your shoes,
alimwambia vua viatu vyako,
because where you are is holy.
maana hapo uliposimama ni mahali patakatifu.
You understand?
Unanielewa?
The same God, when the children of Israel were about to enter the promised land,
Mungu huyo huyo, wana wa Israel walipotaka kuingia katika ile nchi ahadi,
God met Joshua
Mungu alimwambia Yoshua kwa malaika wa Bwana, naye Joshua akamuuliza malaika, je, upo upande wetu au kinyume na sisi?
by the angel of the Lord. And Joshua asked the angel, are you for us or against us? And the angel said, I am a captain of the army of the Lord.
Malaika akasema, mimi ni shujaa wa jeshi la Bwana Mungu.
That was Angel Michael.
Alikuwa ni malaika Mikaeli.
Angel Michael
Malaika Michael
is the angel for warfare.
ndiye malaika wa vita.
Then the angel said to Joshua,
Malaika akamwambia Joshua, vua tena viatu vyako.
take off your shoes. Do you remember that Joshua is the son, is a spiritual son of Moses?
Mnakumbuka kama Yoshua ndiye mwana, ni mwana wa kiroho wa Musa.
When Moses was going to Egypt
Musa alikuwa anaelekea kule Misri kuwakomboa
to deliver and to cause the children of Israel to come out of Egypt, God said, take off your shoes.
na kuwafanya wana wa Israel watoke nje ya Misri. Mungu alisema, vua viatu vyako, vua viatu.
Take off your shoes. When Joshua is ready to possess the land, the promised land,
Na pia Yoshua alikuwa tayari kumiliki ile nchi, ile nchi ya ahadi.
the angel said, take off your shoes.
Malaika akasema, vua viatu vyako.
Some of you still sitting here,
Wakati watu wengine ambao tumekaa hapa, ninaomba
I am praying that by the time we finish this conference,
tukimaliza kongamano hili,
properties will come to you.
mali zikujie,
Land will come to you.
nchi zikujie, ardhi ikujie, mali zikujie.
Land will come to you. Properties will come to you. Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Your prayer is very simple.
Ombi lako ni rahisi.
My Father, let my heavens be opened.
Baba yangu, acha mbingu zangu na ziwe wazi.
Let my heavens rise up on your feet.
Acha mbingu zangu. Simama katika miguu yako, piga makofi yako, omba hayo maombi ya mbingu zako kuwa wazi.
Clap your hands and pray. Let my heavens be open.
Acha mbingu zangu ziwe wazi.
Let my heavens be open.
Acha mbingu zangu ziwe wazi.
Let my heavens be open.
Acha mbingu zangu ziwe wazi.
Open heavens.
Oh, fungua mbingu zangu.
Open heavens.
Fungua mbingu zangu.
Open heavens.
Fungua mbingu zangu.
Open heavens.
Mbingu zilizo wazi.
Pray.
Omba.
Amen. I'm asking you to pray
Ninakuomba uombe kwa ajili ya biashara yako.
for your business. And then when we close, you come and meet Bishop and be bothering Bishop.
Alafu tukifunga unakuja tena kwa askofu na kumsumbua.
My business is not doing well.
Oh, biashara yangu haifanyi vizuri.
I am telling you to pray for your business.
Yaani nakwambia uombe biashara yako, unafanya mzaha.
And you are joking. The way you are praying, if you are God, will you answer that prayer?
Yaani jinsi mnavyoomba, kama wewe ndio Mungu, je, ungejibu hayo maombi unayoyaomba wewe?
It is warfare.
Unajua hivi ni vita.
If the thing is closed, it means there is somebody closing it.
Jambo lililofungwa, kuna yuko mtu aliyelifunga.
Are you ready to pray?
Uko tayari tena kuomba?
When I ask you to pray,
Ninaposema uombe, nataka utembee kwenye hii nyumba na uamuru malango yangu yawe wazi.
I want to move around and command my doors be open. Look at me.
Hebu niangalie.
When your heavens are open, your doors will be open.
Mbingu zako zikiwa wazi, malango yako pia itakuwa wazi.
The number one sign
Ishara ya kwanza ya mbingu zilizo wazi
of an open heaven is that your doors will be open.
ni kwamba malango yako pia yanakuwa wazi.
There is too much traffic in your life.
Kuna msururu mrefu wa magari maishani mwako.
Today, tomorrow, the kind of business you have never done before,
Leo, kesho, biashara ambayo hujawahi kufanya awali itakuja kwako.
it will come to you. I said it will come to you.
Nasema itakuja kwako.
I said it will come to you.
Nasema itakuja kwako.
I said it will come to you.
Itakuja kwako.
I said it will come to you.
Itakuja kwako.
I said it will come to you.
Itakuja kwako.
Clap your hands and pray, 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 pray.
Piga makofi yako na uombe sasa. Ikataraba sheketerebosa. Sikandariamayanta rabamosaka. Ikarababa seketerebobosaya. Itaramama shantaramasaya. Ikarababa sakataramayanda. Iketerebosa. Shiketeriama. Yantaramasaya. Ikaramamasaya. Mbingu zilizo wazi. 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 Yatarabasa. Sheketeriama. Ikarabayanta. Ikaramamashaka. Seketeriaba. Ikarama. Ekerianda. Rokosa kanda. Yeterebosaka. Shiketeriaba. Yantarama. Seketeria. Okarama. Mindariana. Ontarama. Sheketeria. Ukarama. Ikaramayanta. Yeterebosaya. Yatarababasaya. Ikaramayanta. Ikeneriaba. Sheketeriaba. Yekenda. Yantariama. Mbingu zilizo wazi. Mbingu zilizo wazi. Mbingu zilizo wazi. Yataraba. Seketeriama. Inaramashaya. Ikarababayanta, Okoriabasaka, Yantaramanda, Ikariaba, Yekerianda, Ontaraha, Sheketeraba, Ikarababayanta, Ontaramaseke, Yakaraba, Ikanderia, Yantaraba, Zikeketa, Yakarianta, Ontariama, mbingu zilizo wazi, mbingu zilizo wazi, kwenye biashara, kwenye ajira, kwenye kazi ya mikono, Yantariama, Yandariaba, Yeketera, Shekeneriama, Yantaraba, Rabababasaka, Eketeraba, Shekeketa, Ikarianda, Ontaraba, Seketaraba, Ikenderebosa, Shilekoria, Yantaraba, Yeketera, Oriababasaya, Yantaramasaka, Ontaramashaya, Yeketeriaba, Yekeresa, Inariamayanda, Ontaraba, Rikoria, Yantaramamasaya, Ontaramashaya, mbingu zilizo wazi, mbingu zilizo wazi.
In the name of Jesus.
Yeterebo sharabasaya. Shikerebo santara.
Amen. Open the flood gates of heavens. Let it rain. Let it rain.
Your business is not doing well,
Kama biashara yako haifanyi vizuri,
come here.
sogea tu mbele hapa. Jesus.
I am seeing a vision.
Ninaona kwenye maono,
I saw a rat.
nimeona panya.
And the Lord said to me, this is the spirit that is eating my people's finances.
Bwana ameniambia hii ndio ile roho inayokula uchumi wa watoto wangu.
We are going to chase that rat and kill that rat.
Tunakwenda kumfukuza huyo panya na kumuua huyo panya.
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba tena?
Clap your hands and pray that prayer.
Piga makofi na uombe haya maombi. Siketerebo sharabasa. Iketerekota ramamasa. Idarababa yatorababasaka. Iketerebosa. Shiketerebabasana. Ikaramamayanda. Yantarababasaka. Yetereboshaya. Sekotoriaba. Yantaramasaya. Ikataramasaya. Yantarababashaya. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto juu ya hao panya. Tunaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Yesu kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia, tunaachilia moto. Kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pray!
Kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu. Kota rabashekete sikete rebosa ora mashekete.
Look at me.
Niangalie tena.
Take an offering, any offering at all, and put it here.
Chukua sadaka yako, sadaka yoyote uliona, weka kwenye kikapu hapa.
Just take an offering and put it in a bowl.
Kachukue sadaka, iweke tu hapa kwenye kikapu.
Give me the oil.
Nipatie haya mafuta tena.
Let it rain. Let it rain. Hey.
Open the floodgates of heaven.
Listen. Sing a different song. Now, you will touch this oil.
Utagusa mafuta haya,
Touch the oil.
gusa tu mafuta.
When you touch the oil, give space for somebody else to.
Ukishachukua mafuta, mpe mtu mwingine nafasi aliyeko nyuma yako. Ukishachukua mafuta, unasogea na mtu mwingine pia apate.
Where this oil is coming from, there is plenty there.
Mafuta yanapotokea kuna utele hapo.
Listen, if you are not working
Kama haufanyi kazi,
and you are trusting God for a job,
unamwamini Mungu kwa ajili ya ajira, pia na wewe njoo.
come. You are not working
Hauna kazi unayofanya, lakini unamwamini Mungu kwa ajili ya hiyo ajira, na wewe pia njoo.
and you are trusting God for a job, come. You are not working, stand here.
Haufanyi kazi? Sawa, sogea tu hapo.
My Father, give them jobs.
Baba yangu, wapatie ajira,
Give them jobs.
wapatie kazi.
Touch the oil and anoint your head.
Yashike tu mafuta, chonga kwenye mafuta ujipake kichwani.
Touch the oil.
Gusa mafuta na uyapake kichwani mwako.
This man in the yellow, come.
Wewe uliyevaa nguo ya njano, njoo baba, njoo.
Do you do any business?
Je, kuna biashara ambayo unafanya?
What business do you do?
Unafanya biashara gani? He has the big lorries for transportation of sand and building materials.
The Lord said I should tell you,
Bwana amesema nikwambie,
if you serve him faithfully,
ukimtumikia kwa uaminifu,
the kind of prosperity
aina ya mafanikio
that nobody has seen in your family before
hakuna mtu aliwahi kuyaona katika familia yako, ndicho ambacho Mungu anataka kufanya maishani mwako.
is what God will give to you. You understand?
Unanielewa?
You are the only person I'm going to anoint your head.
Wewe ni mtu pekee anakwenda kumpaka mafuta kichwani.
You are the only person that I'm anointing your head.
Wewe ni pekee yako unampaka mafuta kichwani, ambaye nimempaka mafuta kwenye kichwa chako.
God said I should tell you, if you serve him faithfully
Mungu amesema tu nikwambie, ukimtumikia yeye kwa uaminifu mwaka huu,
this year, sometimes business is doing well, sometimes it's not doing well, things are breaking down,
kuna wakati biashara inafanya vizuri, wakati mwingine haifanyi vizuri, mambo yanaharibika kabisa,
things are breaking down, lorry is breaking down.
mambo yanaharibika kabisa, magari yanaharibika.
But the Lord said from today, the curse is broken.
Lakini Mungu amesema kuanzia leo, hiyo laana imevunjwa.
Look at me.
Niangalie tena,
Do you have any connection with Muslims?
una muunganiko wote na Waislamu?
Huh? Nothing. Because I'm seeing someone in the mosque.
Ninamwona mtu akiwa msikitini,
The person is calling you.
huyo mtu anakuita.
The Lord said I should tell you this.
Bwana ameniambia tu nikueleze, hebu kaa na yeye, na yeye Mungu mwenyewe.
Stay with him and him alone. Don't let anybody deceive you.
Usikubali mtu akudanganye kwamba njoo tukamuone mtu huyu mwingine.
That come, let's go and see someone. Because there has been a lot of temptation.
Kumekuwa na majaribu mengi wanakuletea,
There has been a lot of temptation.
kumekuwa na majaribu mengi wanakuletea.
You understand what I'm saying?
Unaelewa tu ninachokisema?
I'm seeing people tempting you. Let's go here. Let's go here.
Naona watu wanakushawishi, hebu twende huku, twende na huku.
But God says, stay with him.
Mungu anasema baki na mimi.
You understand?
Unanielewa?
And he will lift you.
Naye Mungu atakuinua juu sana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Clap for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
As you go back to your seat, let the angel of prosperity follow you.
Unaporudi kwenye kiti chako, malaika mafanikio akufuate katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You can take your seat now.
Mnaweza tu kwenda kurudi na kuketi.